Shalom watumishi wa Mungu, tunakukaribisha tena katika kipindi chetu cha Life and Journey from Zeros to Hero. Ni kipindi ambacho kinaelezea stori ya maisha ya watu kule ambako Mungu aliwatoa, kule ambako ni mavumbini alikowatoa mpaka kuwafikisha mahali hapa. Na leo katika studio yetu tupo na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha tutakapomkaribisha. Lakini pia katika kipindi chetu cha leo tuko mahost wawili, tupo na mtumishi wa Mungu Seti, nipo na mtumishi wa Mungu ambaye leo yeye ndiye atatuelezea story ya maisha yake pale alipofika. I hope unabarikiwa sana na kipindi kile ambacho vipindi ambavyo tayari vimeshapita, na sasa tunaendelea na kipindi chetu. Nikukaribishe na nikukumbushe tu, wakati unaendelea kusikiliza, hebu tusaidie kusubscribe channel yetu, lakini pia kulike, comment and share ili wengine wapate ujumbe huu ambao tunautoa mahali hapa. Lakini kabla hatujaendelea na kipindi, nimkaribishe mtumishi wa Mungu Seti afungue kipindi hichi kwa maombi, then tutamkaribisha aliyeandaliwa kwa siku ya leo. Karibu.
Asante, tuombe. Mungu ketie juu sana mahali palipoinuka. Wewe ni Mungu mkuu sana, unayetupenda, unayetuwazia mawazo yaliyo mema, sawa sawa na neno lako ya kwamba mawazo unayotuwazia sio sawa na wanadamu. Bwana, tuwazia mawazo mema ya kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Nasi Bwana tunakushukuru kwa nafasi hii tena ambayo umetupatia. Tunakushukuru kwa kila jambo. E Mungu, tazama tuko hapa wanao, tunahitaji neema yako, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Kama Musa alivyosema hawezi enda bila uwepo wako, nasi tunasema hatuwezi fanya chochote bila uwepo wako. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu aweze kukaa pamoja na sisi na kutuongoza katika yote ambayo tutakwenda kuyafanya katika kipindi hiki, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Yesu asifiwe mama.
Amina.
Karibu sana.
Asante.
Hongera, umependeza.
Asante.
Asante sana. Karibu mama, ujitambulishe, unaitwa nani, ni umetokea wapi? Ya, ujitambulishe kiufupi.
Asante. Kwa majina naitwa Renata Tarasisi Dionizi, mzaliwa wa Bukoba, wilaya ya Kyerwa. Mimi nimezaliwa katika familia ya mzee Tarasisi tukiwa watoto 9. Kati ya watoto 9 mimi mtoto wa 4. Napenda nimshuhudie Mungu, au niseme kwamba napenda niongee yale ambayo nimeweza kuyapitia na ambavyo Mungu ameweza kunifikisha katika wakati huu.
Yes.
Mimi kipindi niko msichana nilikuwa binti ambaye nimezaliwa katika wokovu. Babangu na mamangu wameokoka, wanampenda Yesu, nami nimelelewa katika mazingira hayo. Vile vile nami nikawa naendelea sana kumuomba Mungu. Mimi nilikuwa mtu ambaye nilikuwa napenda sana niolewe na mtu ambaye anamcha Mungu. Basi kipindi hicho nikawa naomba Mungu, nasema Mungu, naomba niolewe na design ya wanaume wafatao. Mimi nilikuwa mtu anayependa sana kuchagua.
Okay.
Nahitaji kuolewa na mwanaume ambaye anavaa suti, kiatu cha dawa. Nilikuwaga sipendi kuolewa na mwanaume ambaye anavaa viatu hivi vya kufua na maji, maana nilikuwaga kwenye akili yangu najua wale wanaovaa vile viatu Laba au
Laba haupendi, sandals. Yeah.
Yeah, nilikuwaga sipendi kuolewa na mwanaume wa design hiyo.
Okay.
Kiukweli nikafika hatua nikawa nasema, Mungu naomba mimi nahitaji sasa, nikawa Mungu namwambia aina ya wanaume naowataka sasa. Mwambia mimi nataka mwalimu, yani awe mwajiriwa, asiwe mtu wa kulima. Maana mimi katika familia yetu baba yetu ni mkulima, analima vizuri, lakini mimi ile kazi sikuipenda.
Okay.
Nikawa naomba Mungu, Mungu naomba unipe mwanaume ambaye ni mfanyakazi wa serikali au ngazi yoyote ile, lakini asiwe awe mfanyabiashara lakini asiwe mkulima. Nikawa natoa vigezo, nasema Mungu, mimi nataka unipe mwanaume ambaye anavaa suruali. Zamani zilikuwepo suruali fulani hivi zinashonwa kwa chini mduara inchi 19.
Okay.
Yaani kijana akitembea inamwaga huku na huku. Sasa
Zile suruali pana.
Pana kwa chini, inchi 19 zilikuwepo kipindi hicho. Sasa nikawa nikimkutana kijana wa vile, kulikuwepo na shati fulani hivi ukivaa kwa pembeni kuna vishikizo vya kubana. Nikawa napenda kijana wa hivyo. Sasa hawa ndo, huyu ndo mwenyewe. Sasa Mungu hajaniacha Bwana. Mungu kanipatia haja ya moyo wangu.
Wow.
Kijana aliyenioa wakati ule tena baba alikuwaga mtu anayenicheka sana. Wakati unamsiosa, yani mimi mama nisipoolewa na mwanaume anayevaa wanchoma, kuna viatu fulani square fulani hivi. Sinapenda kuvaliwa na walimu, madaktari, watu kama hao ndio walikuwa wanapenda kuvaa vile viatu. Sasa na mimi nikawa natamani niolewe na mwanaume ambaye anavaa zile nguo ambazo nilikuwa nazitaka moyoni mwangu.
Okay.
Bwana Mungu hajaniacha kweli, kanitafutia yule mwanaume kamleta. Alipomleta, lakini kwenye maombi bado naongea, nataka awe na kucha zote miguuni. Sitaki mwanaume Awe na kucha zote yani.
Awe na kucha zote. Sawa. Sasa kulikuwa na shida gani na mtu ambaye hana kucha zote labda? Wewe ulikuwa unaona kuna shida gani?
Nadhani kipindi kile kulikuwepo open fulani walikuwa wanaziuza 39,000. Sasa ile open akivaa mwanaume ambaye hana kucha anaonekana vibaya.
Ah, okay.
Tukiwa tupo kanisani, mimi nikianza kusifu naanza kuangalia. Sasa mimi namtaka mwanaume ambaye amevaa ana kucha zote, maana ile open ilikuwa ukivaa unakucha unapendeza.
Unapendeza, okay.
Sasa nikawa napenda na mimi nipate mwanaume ambaye ana kucha zote, akivaa ile open apendeze.
Anapendeza, okay.
Basi Mungu kanipatia cha moyo wangu mwanaume nikampata. Vigezo vyote akawa navyo kweli, akawa ni msomi, lakini ambako kalijificha kidogo, akawa ni msomi ambayo bado hajapata ajira.
Okay.
Yaani alikuwa elimu yake amemaliza form 4.
Okay.
Lakini aliponifikia pale nyumbani nikaona vile viatu anavyo, ile shati nayo itaka anayo,
Kucha nazo.
Yani kucha nazo. Nikasema hapa nimefika.
Yeah.
Kweli kijana aliongea maneno machache, mengine mimi nikajibu. Yani unajua hii mtu kisha mpenda, uhitaji aongee sana. Anaongea 10 mengine mimi twende tu.
Sawa.
Kweli ila sikubahatika kufunga harusi. Katika yote niliyokuwa naongea sikuwahi kuongea nataka nifunge harusi.
Okay.
Mimi nilikuwa naongea kwa mimi nipate mwanaume nifanyeje? Niolewe.
Okay.
Mungu alikuwa ananijibu kadri nilivyokuwa natamka. Kampata mwanaume huyu nikaolewa naye. Sasa kulingana na ile maombi yangu na kijana naye alikuwa ameshanipenda, akasema mimi kazi ninayo, nafanya kazi sehemu fulani, twende, maisha ni mazuri.
Okay.
Na mimi nikasema sawa, kwa sababu nilikuwa namhitaji mwalimu, nguo anazo nazozitaka, viatu nini, kila kitu. Akasema huyu ni mwenyewe. Nikaolewa naye nikafika nyumbani kwao. Hasa kipindi ananioa akaniambia tunaenda kuishi Dar es Salaam. Na kule kwetu kijijini ukisikia Dar es Salaam, hey, utasema ngoja tuondoke asubuhi, maana da ni mbali na Bukoba.
Yeah.
Halafu kiangalia mtu ukitoka kijijini, ukitoka mjini ukija kijijini ilikuwa ni kama heshima fulani hivi kwa wazazi.
Yeah.
Nikakubali tukaondoka, tumefika pale nikakuta kumbe yeye kijana wangu ni kweli yupo katika mfumo wa usomi lakini bado hajahitimisha.
Okay.
Alikuwa akamaliza form 4, akaniona akatamani nimuoe. Haya, akanipiga mikwara ya vijana. Mnajua vijana waka saa zingine hawaongei ukweli, mambo mengine wanaongea wanafunika. Bwana, nimefika pale tumeoana kweli, tumeenda kuanza maisha, ila wazazi wakawa hawakupendezwa na ile hali.
Yeah. Okay.
Kwa sababu mtoto alikuwa bado ni mwanafunzi, Hajajipanga bado, lakini
Hajajipanga bado.
Na alipokuja alitoa taarifa zote nyumbani, walifahamu ama ulitoroshwa tu?
kulingana Nyumbani kwetu mimi kuna ile tulioana kimila.
Okay.
Kuna zile hali kwamba binti unapoenda kuolewa kuna zawadi za wazazi unatakiwa uache kama kijana hajakutolea mali ya harusi.
Okay.
Kwa hiyo zile zawadi za wazazi zote alinikabidhi, nikaacha pale nyumbani kama utambulisho kwamba msinitafute, nimeenda kuolewa. Zote alinipa.
Okay.
Kijana alivyokuwa amenipenda ilikuwa nikimwomba kimoja na nipa na nyongeza ya pili.
Okay.
Kwa hiyo nikaona huyu lazima tukimbie wote.
Sawa, tuendelee sasa.
Tukaenda bwana, tukafika hatua sasa tumeshaoana, wazazi wakawa hawajapendeza, wazazi upande wa wakwe hawajapenda ile hali ya kuwa mtoto bado mwanafunzi. Lakini ndio hivyo, huyu Mungu alikuwa ameshamchagua kwangu. Mimi nasema hivyo kwa sababu alikuwa na upendo wa kweli. Tukaishi, wazazi walivyoona ile hali hawajaipenda, wakasema sasa umeshakuwa, jisomeshe mwenyewe umalize. Kipindi kile ananioa ilikuwa mwezi wa pili, matokeo form 5 anakuja mwezi wa 5.
Okay.
Nimekaa huo mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, matokeo yakaja naenda form 5. Anatakiwa niache aende kusoma.
Okay.
Ananiachaje? Ananipenda na mimi nampenda. Ikabidi sasa mwenyewe atake kama kuacha shule.
Okay.
Sasa ikabidi pale kijijini, kwa sababu huyu mtoto alikuwa anampenda watu wote, waumie. Kweli huyu mtoto ameoa, ameingia kwenye ndoa, amesitisha masomo. Kwa tunamtegemea ni mtu ambaye alikuwa ni maarufu. Basi lakini kijana kaona mimi haya yote mimi nimeshaamua kufanyeje? Kuoa. Tukaenda kuishi pale. Sasa mimi nikawa nimechukiwa na niseme kijiji kizima. Mpaka nikafikia hatua nikawa siendi hata kusali kanisani. Maana nilikuwa nikienda kusali kanisani nikachukiwa hadi wachungaji. Mchungaji ukienda kanisani anasema huyu ndo kaolewa na yule kijana fulani. Huyu ni pepo. Amekuja kusitisha ndoto za huyu kijana. Kwa hiyo mimi katika kile kijiji nionekana kama pepo.
Kama pepo.
Nikaendelea kuishi, lakini mimi nikawa kipindi niko binti nilikuwa naomba Mungu, naomba Mungu sitaki kuolewa wanaume wawili. Yaani maana yake kuolewa ukaachika ukaenda kuolewa tena. Kilikuwa ni kitu ambacho mimi sipendi.
Yeah.
Sasa kwa vile nilikuwa nimeshakikataa mwanzo, nikawa nasema lazima hapa ning'ang'ane, kwa sababu nikiachika kwanza narudije nyumbani?
Yeah.
Na maneno kwa anaongea kwenye familia yetu, mimi mwanaume huyu nikimuona basi.
Yeah.
Basi nikaendelea kuishi pale, wakanichukia. Mwisho wa siku kulingana na Mungu alivyokuwa ananipenda akasema naomba tutoke hapa tuende tukaishi mjini. Sasa wakati ule nimeolewa kwa kile kijiji, mimi nilikuwa ni mtu ambaye najua sana kugombana.
Okay.
Sijui nilikuwa na pepo fulani lipo ndani yangu. Mimi hata kama mtu angekuwa anakuja anataka kupigana cha aje hanishindi.
Hata kama ni wanaume.
Hata kama ni mwanaume, yani sio mmoja hata waje wawili.
Okay.
Na nilikuwa nawapiga, sijui nilikuwa natumia nguvu gani.
Kwa hata wewe mwenyewe ulikuwa hujui unatumia nguvu gani. Ila ukija unawadunda.
Sijui hiyo nguvu ilikuwa Nawapiga.
Okay.
Nilikuwa sitamani kumuona mume wangu anahuzunika.
Okay.
Lazima nitafute kinachomhuzunisha nipambane nacho. Basi tupo hapo tumekaa siku hiyo, wanaume wana mambo mengi katika utafutaji wao. Alienda sehemu akawa kuna kitu aliazima kwa rafiki yake akakiharibu. Alivyoharibu yule naye akaja kudai sasa kwamba nataka unipe hela, na hela ile hatuna. Mume wangu mimi sio mtu wa kubishana sana. Aliondoka akamkwepa, akaja. Alivyokuja mimi akili kaniambia mpige. Na kweli nilitoka nje kidogo tafuta fimbo nikaanza kupiga yule baba. Baba mtu mzima ukimwangalia alikuwa na miaka kama 45.
Okay.
Ana kitambi, ni mnene balaa. Lakini mimi nilishambulia nikafanyeje? Nikapiga. Nilivyopiga pale yule baba alipiga kelele, mimi nimepigwa na jini.
Okay.
Kwa hali ya kawaida ilikuwa sio mwanamke umeolewa sehemu wewe ni mgeni, alafu mtu amekuja pale uanze kupiga.
Yeah.
Kwa kweli ilionyesha ni kama ajabu fulani. Yule baba kaondoka, alivyoondoka akaenda anatangaza kule kuna jini, kuna jini. Asubuhi yake niliona watu kama 10. Maana yake walishanitambulisha mimi ni jini, kwa hiyo hamna haja ya kuja mtu mmoja wananiogopa mimi jini.
Okay.
Walikuja watu kama 15, mwenyekiti aliwatuma. Walivyokuja nilipoona ile hali nikasema sasa hapa huyu anajiwe, huyu ana nini, nikasema Mungu wangu nisaidie. Maana kwanza pale kanisani nilihudhuria siku ya kama miezi miwili. Walivyoanza kuniita pepo nikaona aibu, nikasema hapa kanisani sirudi tena. Nilikaa nyumbani, ila pamoja na kukaa nyumbani kwa maneno yangu naomba Mungu nisaidie utakaponivusha. Mume wangu akasoma, akamaliza, akatimiza ndoto zake, akapata kazi. Mungu nitakushukuru kwa makanisa matatu ambapo niliongea nikaweka na nadhiri ya fungu ambalo nitakuwa natoa kila kanisa. Tuliendelea kuishi hapo. Wale watu walivyokuja sasa, ikabidi mimi niwe mpole, wanikamate wanipeleke ofisini.
Okay.
Walivyonifikisha walijikusanya watu kama 1000. Kila mtu alikuwa anazoa mchanga kwa tani yake. Ananimwagia anasema hili ni jini. Pale sikuwa na ndugu yangu yoyote, nilikuwa mgeni.
Na wakati yote yanatokea, mume wako yeye alikuwa yuko wapi?
Alikuwepo naye kawekwa pale. Yeye wao lengo lao wanataka aende akasome, mimi wanataka wanirudishe kwetu. Sasa mwanaume aendelee na masomo.
Kwa na kijiji kikaunganika kumtetea.
Kikaunganika kumtetea, mimi ndo nikawa mbaya.
Okay.
Lakini mimi nikaendelea kusema Mungu wangu naomba unisaidie. Wale kwa mwaga ile michanga wanavyojua wao hapo wanafanya hivyo, sioni wa kunitetea, sioni mama mkwe aseme acha, sioni huyu aseme acha, sioni mtu yoyote. Mara na wenyewe waliogopa, walisema hawa huyu mtu amechukuliwa na kijiji, tunamfuataje? Niliendelea kuishi pale. Baadaye sasa ndo wakatukamata wakatupeleka katika ofisi. Akasema huyu lazima tumpeleke ofisini.
Tulipofika pale, kesi iliyoenda pale ofisini, walienda wananiandama mimi kwamba huyu ndio mbaya, Ofisi ya kijiji, huyu ndo mbaya, amemfanya mume wake asisome.
Ofisi ya kijiji.
Pale Mungu akainua mtetezi yule aliyekuwa anasikiliza kesi, akasema sasa huyu ni mbaya kivipi? Akaonyesha dalili ya kunitetea. Baadaye wakasema tutakuomba urudi nyumbani mpaka pale mwanetu atakaposoma akamaliza masomo ndo aje akutafute. Mimi nikasema siko tayari, kwa sababu mimi nilikuwa nasema mimi nikiolewa nimefanyeje?
Umeolewa.
Nimeolewa. Hizo zote napambana nazo nyumbani kwetu, hawajui kama ninakutana na hiyo hali.
Okay.
Niliendelea kuishi. Mwisho wa siku tulivyorudi nyumbani wote na mume wangu, nikamwambia sasa baba, mimi naomba niondoke mazingira haya niende nikaishi wilaya nyingine. Akasema huwezi kuniacha, tutaenda wote. Nikaanza kuishi mtu naenda naye sasa, ndo maisha yameshakuwa hivi. Tukaenda, ila mimi sikuogopa, maana mimi nilikuwa naona nikiwa naye basi maisha yangu yote yamefika mwisho, kwa sababu nilikuwa nampenda. Tukaondoka mahali pale tukaenda kuishi mjini. Mjini tulikoenda tumeondoka hatuna mia, tumeondoka kama tulivyo hapo, tumeshakuwa na mtoto. Tumeendelea, tumeenda pale tumeishi, tunafanya kazi za kawaida, tukapata hela, tukaendeleza maisha. Mwisho wa siku kuna kijana mmoja alikuja, alipita mazingira yale akamuona, akamuita, we fulani, kumbe bado upo dunia hii? Akamwambia nipo. Unafanya kazi gani? Amna, nipo tu. Alikuwa anafundisha tuisheni, maana tuna sehemu tulifika, akaamua afungue kama kituo cha tuition cha watoto kuwafundisha. Kikatuingizia kipato, tukapata hela ya kula, tukaanza kusahau shida.
Okay.
Ila mimi nikasahau kuchukua ile shukurani yangu kupeleka kanisani, sikuipeleka.
Okay.
Maana alikuwa naomba Mungu kijana huyu asome amalize apate kazi. Waliosema mimi ni pepo nimekuja kuharibu maisha yake, washuhudia akiwa na ajira.
Yes.
Tukaendelea kukaa pale. Basi yule kijana alipofika akaanza kumwelezea, ni wewe, kwa nini umeamua kukatisha hivi ndoto zako, umeacha kusoma na ulipokuwa genius kweli, ulikuwa mtu maarufu, tunakuogopa, leo imekuwa hivi. Akamwambia hapana, sijaacha, nitasoma.
Yeah.
Basi yule kijana akamwambia, naomba nikupe njia moja. Najua hujasoma form 5, maana form 5 alihudhuria kama wiki moja akarudi kuniona mimi.
Okay.
Tukaishi pale. Sasa yule kijana alivyompa mawazo ya kwenda kufanya mtihani kama dividend candidate, akamwelekeza akamwambia lazima uende ukafate hivyo nilivyokuelezea ufanye ule mtihani wa form 5, wa form 6.
Yeah.
Alivyokuja wakati anamuelezea, mimi nimeenda kwenye kazi zangu. Nilivyorudi akanielezea, akaniambia natakiwa kwenda kufanya mtihani, kuna rafiki yangu amekuja ameniambia, lakini tutaweza? Nikamwambia amekuja amekwambia hivi, kaanza kunielezea. Nikamwambia tunaweza. Sasa hivi anza kusoma, nunua vitabu, soma, Mungu atajali, utafanyaje, utafanya mtihani. Wakati ule ilikuwa hamna mtu wa kuweza kutupa sapoti yoyote, maana tulikuwa tumeshaachwa katika wakati ambao nyie mnaweza. Tumeendelea kukaa pale. Sasa mimi naenda kufanya kazi zangu, nikirudi nanunua kitabu kimoja nasoma, naye anajibidisha kwa vile alikuwa anafundisha watoto, akimpa hela anunua kitabu. Muda ukafika, akaenda kujisajili. Wakati huo yeye hajasoma hiyo form 5, hajahudhuria hata siku moja.
Okay.
Ila yeye anajisajili kwenda kufanya mtihani wa form 6. Kiukweli mimi nikaendelea kuomba Mungu. Hapo natembea njiani, yani ilikuwa maneno yangu njiani nikiongea. Mungu nisaidie huyu baba wa watafaulu apate kazi. Nikawa naomba hiyo maisha yangu yote. Tukafikia akalivyoenda kujisajili sasa katika ile shule wakampokea, akajisajili vizuri, akarudi nyumbani. Akarudi nyumbani siku ya mtihani, akaenda kufanya mtihani. Mungu hajaniacha.
Yeah.
Katika ile shule aliyofanyia mtihani walikuwa watoto wengi, ilikuwa ya private. Yeye ndio alitoka na division 1 katika ile shule.
Wow.
Hadi mkuu wa shule akasema huyu mtoto simlazii damu, lazima nimtafute alipo. Mungu akafungua mlango kiukweli, alivyofaulu vile akaanza kuapply chuo, ambavyo chuo ni Dodoma.
Okay.
Akasema kwa huu muujiza siongei kwa mtu yoyote mpaka nifike mwisho.
Okay.
Tukaendelea kuishi maisha yale, tunaomba Mungu. Mwisho wa siku aka apply chuo akapata Dodoma. Tulikuwa hatuna hela za kuweza kuanzishia maisha.
Yeah.
Lakini yule mkuu wa shule alisema, mimi we kijana lazima unipe historia yako ya maisha kulingana na ufaulu alioonyesha pale. Yule akampa historia, akamwambia chukua na hizi hapo uanzie. Nikasema huyu ni Mungu. Kapula chuo kapata Dodoma, akasema mke wangu sikuachi.
Dodoma chuo gani?
Alipata hapo UDOM.
UDOM.
Basi alipopata hapo UDOM akasema yeye Mungu wangu, siwezi kuacha mke wangu tuondoke. Siku ya kwanza nakuja kuripoti nilikuja naye. Tukaja akafika hapa akaripoti chuoni, akafanya prosesi zote za usajili, akawa amekuwa mwanachuo hapa Dodoma. Amesoma miaka yake 4 akamaliza. Mimi niko nyuma naomba, yeye Mungu tusaidie afaulu apate kazi zile walizo wanasema mi pepo, Mungu naomba unifanye kuwa mtumishi wa Mungu.
Alichukua kozi gani UDOM?
Mineral processing.
Na wakati anasoma wewe ulikuwa nyumbani au ulikuwa Dodoma na wewe?
Nilikuwepo hapa Dodoma, tumepanga chumba. Akiondoka asubuhi naomba. Basi tukaendelea kuishi hapa Dodoma miaka yetu 4, tukaimaliza chuo akamaliza, toka tukarudi nyumbani. Tulivyorudi nyumbani kuambia anatoka kusoma chuo, asema hamna, sio chuo, ni uhuni. Ni uongo. Chuo gani? Hakusoma form 5 wala form 6. Mimi nikasema mtakuja kushuhudia na kazi. Basi tukaendelea hivyo, yani tulivyoondoka hapo ilikuwa mwezi wa 10, ilikuwa mwezi wa 6 nadhani. Mwezi wa 10 wakawa ile sasa ile kuna watu walikuwa wanatuma maombi ya kuomba kazi, naye akatuma maombi. Alivyotuma jina lake lilitokea, wakamuita kwenye interview. Interview kama sijasahau zilikuwa zinafanyika kwenye mwezi wa 11 kama sio wa 10. Alikuja, mimi nikabaki naomba ndani ya mwaka huo huo, Mungu nisaidie huyu baba apate kazi. Kiukweli Mungu alisikia. Kazi alipata. Akawa amerudi amekuwa lecturer hapa UDOM. Alivyopata kazi nikaongea, Mungu ukimpa kazi mshahara wa kwake kwanza atakaopata akinipa, Mungu makanisa matatu naenda kutoa ushuhuda wangu, nitoe na shukurani zangu. Kiukweli alikuja, mimi sasa mume wangu kweli namshukuru Mungu mpaka sasa hivi yuko vizuri, ananipenda. Akasema sikuachi, twende tukaangalie hii kazi tufaidikeje, maana tumeteseka sana. Tulikuja wote hapa Dodoma tukapanga chumba, akawa lecturer hapo UDOM, tukaendelea kula starehe. Nikasahau ile ahadi niliyoiweka kwa Mungu. Kwamba Mungu nilimwahidi mshahara wa
Wa kwanza.
Kwanza.
Na kweli ulikuja, tukasahau. Tukafanya mambo yetu ambayo tuliona yanatufaa kwa wakati ule. Tukaendelea kuwepo, bado akaja akaniambia, mke wangu siwezi kuridhika kuendelea na hii elimu nilionayo, lazima niende nisome masters. Nikamwambia inawezekana kwa sababu mshahara upo, tutaendelea sisi kuishi, wewe nenda ukasome. Kiukweli akapata scholarship ya kwenda kusoma China. Hapa UDOM alikaa kipindi cha mwaka mmoja akiwa lecturer. Nilikuwa na hela tu kweli, yani Mungu alinibariki kivile nilivyokuwa naomba alikuwa ananinyoshea. Ila mimi nikawa nasahau ahadi. Tukaendelea kuishi hivyo. Sasa ndo wakati ulipofika wa kutoka hapa kwenda China kusoma masters. Wakati ule naondoka ndo akawa akaandika barua ya ruhusa kwamba hapa UDOM wampe ruhusa kwenda kusoma China. Barua yake ikawa imechelewa kusainiwa hadi muda wa kwenda kuiripoti kule masomoni ukawa umefika. Ilitakiwa ripoti tarehe 9, lakini ile barua ilienda mpaka tarehe 8 haijajibiwa. Ilipofika tarehe 8 marafiki zake wakamshauri, we nenda, sisi barua yako tutaendelea kuifuatilia isainiwe. Kwa sababu huku wengine walikuwa wameshasaini, kwa amebaki mwajiri. Akasema sawa, ngoja mimi niondoke, sababu hela ilikuwepo. Kachukua hela benki, kapanda ndege, kaondoka. Ile tarehe 9 akaripoti kule chuoni. Amefika pale ikainuka corona. Corona ilipoinuka hapo enzi zile Magufuli naye akawa anafukuza watumishi, sijui alikuwa anasema watumishi hewa.
Watumishi hewa, yes.
Ehe, akapita hapo UDOM. Alianza na yule aliyemwambia kwamba nitasimamia kazi, barua yako isainiwe, ndo alianziwa akafukuzwa. Ina maana barua yake ikawa imebaki haina mfuatilizi. Kipindi ameondoka China tulikula mshahara mwezi mmoja tu ndo ulioingia kwenye akaunti. Baada ya ule mshahara ulipoingia, Magufuli akawa ameshakoroga kila kitu.
Ukabaki, mshahara wa pili haukuingia.
Okay.
Akapigiwa simu, unatakiwa kuripoti kazini mara moja. Akawaelezea huku mipaka imefungwa, hamna ndege inayoruhusiwa kutoka China kuja Tanzania, napita wapi? Mipaka yote imefungwa. Akamwambia ndo hivyo. Wakamtega akili, wakamwambia kuna barua tunaomba utuandikie kwenye njia ya email ututumie. Kumbe ile barua ilikuwa ya kujikomenti mwenyewe.
Okay.
Akaandika ile barua akamaliza, akaituma, akasema we soma, ukimaliza utarudi.
Okay.
Utafuatilia mambo yatakaa sawa. Akarudi mume wangu alivyofika Tanzania akaanza kufuatilia mambo ya ajira yake. Walimzungusha vya kutosha, walimzungusha sana. Alilipa nauli si wapi, fuatilia na hela juu, lakini kazi kabaki imekuwa ngumu.
Okay.
Wakati ule nilikuwa na biashara nzuri na nilipa. Wakati ule hii madhabahu nilikuwa naiona, lakini nilikuwa naiona mtu ukiwa unaishi katika maisha fulani, unaweza ukaona kitu kakidharau. Kumbi ndo muujiza ulipo. Nakumbuka nilikuja ni pasta wa mahali hapa alikuwa hajaoa, alikuwepo bado kijana. Nilimkutana akaniambia, basi chukua kadi yangu ya harusi, natarajia kuoa.
Ulikutana na nani?
Nilikutana na Epafra mchungaji Kabelege wa kanisa hili mahali hapa.
Amen.
Nilipomkutana kaniambia chukua kadi yangu hii, natarajia kuoa. Nikamwambia hongera pasta. Lakini sikuichukulia, yani sikuiweka katika roho yangu kwamba hii kadi niifanyie utekelezaji.
Samahani, hapo ulipokutana na mchungaji Epafra Kabelege ulikuwa tayari mwanaume asharudi kutoka China au ndo kazuiliwa?
Alikuwa yupo amezuiliwa, bado yupo China.
Bado yupo China. Kwa hiyo huku hali ni ngumu.
Hali ni ngumu.
Hamna, maisha ni magumu.
Amna, maisha alikuwa bado hajawa magumu, hela nilikuwa nazo za kutosha.
Ah, ulikuwa nazo. Kwa hiyo bado ulikuwa nazo.
Nilikuwa Hela zilikuwepo nyingi za kutosha, maana nilikuwaga nikienda mjini nachukua magari mawili ya mzigo, nakuja nikianza kurudi nyumbani na hesabu hela za kutosha, narudi nazo na usafiri wangu.
Na ulikuwa na watoto tayari?
Nilikuwa na watoto wangu tayari wote wanne.
Amina.
Basi nikaendelea kuishi maisha yale, sikuliweka maanani kama ule mchango niutoe na hela nilikuwa nazo, yaani ile roho ya kutoa nilikuwa sina. Tukaendelea kuishi maisha hayo. Basi sasa mzee alivyorudi sasa ameshafuatilia mambo hapo, mchungaji sikuchangia ile kadi na kuoa tayari akawa ameshaoa. Baba alikuwa alivyorudi sasa ndo akafuatilia mambo yote yakawa magumu. Tukajaribisha kushirikisha watu wengi sana, waombaji, wachungaji watuombe, lakini bado ikaendelea kuwa ngumu.
Kwa hiyo mchungaji alipokupa kadi haukumchangia?
Sikumchangia.
Na hela ulikuwa nazo?
Na hela nilikuwa nayo, naye hakunifuatilia sana, naye nadhani ile mara ya kama mbili hivi ananiuliza, namwambia nitaleta.
Sababu ya kuto kumchangia?
Yani roho tu, yani sikuwa na ile kwamba ngoja nipeleke, yani hela ipo lakini roho ya kupeleka ilikuwa hamna.
Okay.
Basi nikaendelea kuishi maisha yale. Sasa mzee aliporudi akaanza kupambana ile hali kagoma, akasema sasa mke wangu nimejikatia tamaa, hapa natakiwa nifanye biashara, niachane na mambo ya kufanyeje ya kazi ya kuajiriwa. Nikamwambia kweli mume wangu, nikiangalia picha sherehe uliyomfanyia China, maana kule China alikuwa alifaulu vizuri sana hadi alipewa medali. Nikamwambia sasa baba, medali tunaishia kuiangalia ukutani, haina mshahara. Akawa anasema sasa nimefuatilia imeshindikana, nifanyeje? Kipindi kile akatuma maombi chuo kimoja kipo Mipango, ila mwajiri wa mkuu wa chuo ukituma maombi natuma kwa Dar es Salaam. Alipotuma maombi wakamuita kwenye interview akafaulu, wakamwambia tunakuajiri. Kiukweli alienda Mipango, nikasema kumbe Mungu hajatuacha bwana. Kumbe umepata kazi Mipango, hapa maisha yataendelea. Kumbe bado shetani bado yupo amefunga kamba.
Okay.
Ameenda mpaka Mipango akaripoti kazi akapewa, yani kila kitu alipewa tu, na hadi na vyeti vya utumishi pale akapewa. Shida ikaja kwenye cheki namba. Cheki namba wakuta bado iko closed. Wakamwambia nenda basi fuatilia UDOM ili waruhusu cheki namba yako iweze kuwa mtumishi. Alifuatilia ikagoma. Mwisho wa siku hiyo siku anaingia ofisini akaambiwa leo unatakiwa uache vyeti vyote hapa ambavyo tumekupatia kama mtumishi kwa sababu imeshindikana. Wakati ule anaondoka mimi aliacha ameniaga, ananiambia ni hapa nimeshamaliza kila kitu naenda kazini. Alirudi analia asema sasa nimenyang'anywa na vyote nilivyokuwa navyo, wamesema kwamba mpaka hii cheki iruhusiwe ndio uendelee kuwa mtumishi hapa. Akasema basi tunaro. Tumekaa kwa muda ule, akasema sasa hapa lazima nijiajiri, nifanye biashara.
Hapo ndo Mungu amenibariki, nimeshapata na mtoto wa tano. Basi mzee akasema bora nianze kufanya biashara ya China, kununua simu kuzileta Tanzania nauza, kwa sababu alikuwa mwenyeji kule. Akaanza kukusanya mtaji tuliokuwa nao wote, akatuma China. Alipotuma simu, alipowatumia wale watu walimnunulia simu, mzigo wa kwanza ulikuja, tulienda mjini tukaupokea, tukauza, tukapata faida kubwa. Tukasema kumbe hii biashara inalipa kuliko hata haya mambo ya kuajiriwa kupewa mshahara. Kiukweli tulienjoy katika ile hela. Sasa tukabidi tuongeze mtaji, kabidi tuchukue yote iliyokuwepo, tuingie na benki tuchukue mkopo, maana hapo tunataka tuongeze faida. Ikawa yeye akiagiza kule, ukija mzigo huku tunagawa mara mbili, hii inaingia dukani, hii inaenda kule kununua tena mzigo. Lakini wakati ule anasema naituma tena kwa mara ya pili, nikasema wasije wakawa wanatusogeza watutapeli hela tubaki hivi tulivyo. Akasema wanawake waoga. Alafu kumbuka uoga wako ndo nini?
Umaskini.
Umaskini. Sasa ukiwa na uoga, shauri yako huwezi kupata bila kupambana.
Okay.
Wakati ule sasa ndo ananiambia kwamba nataka nikatume hela yote. Mwanangu alishikwa na ugonjwa, ule ugonjwa sijawahi uona. Mtoto alikuwa ana miezi 2, lakini mtoto alikuwa hawezi kulala usingizi. Anaanza asubuhi analia, analala analia, anakesha analia. Nikaja nikamuita pasta mmoja, nikamwambia pasta, ombe au mtoto. Aliomba, lakini kazi iliendelea ile ile. Mwisho wa siku akanipigia simu wa kijijini, wakasema huyo mtoto kwenye familia yetu amezaliwa mapacha. Sasa hao mapacha atakuwa yeye ndio wenyewe anamvuruga, mtatakiwa kumleta huku ili tumuone, tukishamuona haendelei kulia.
Yaani hapo sijaelewa. Mapacha gani waliozaliwa?
Kwenye familia nilikoolewa kuna mapacha, yani ile mtu nazaa watoto wawili. Sasa wifi yangu mkubwa alizaliwa akiwa na pacha mwenzake. Sasa yule pacha kwamba yeye ndo analia, sasa namsumbua mwanangu, ndo maana hawezi.
Kwamba yule pacha kule analia ndo
Kuna connection ya pacha yule
na mtoto wako.
Ndo sikuelewa na mimi nikafungua ufahamu.
Okay.
Ni kweli nikachukua safari nikaondoka. Kumbi ndo maisha yangu yalikuwa yanaenda kuharibika kuanzia ile siku. Nilivyofunga safari nikaondoka, nikafika kule, baba alikusanya hela zote akazituma. Ilikuwa siku ya Jumanne, ile hela yote akatuma kule China. Alipotuma hela, kiukweli walikuwa wanampigia video call, wanamuonyesha mambo yalivyowanunua, vitu vya kuongeza. Wakati ule sasa nilipofika kule kweli mtoto walimuona, nikarudi, mtoto akanyamaza kuendelea kulia, tukarudi nyumbani. Kumbe yeye shetani alikuwa ameshatega mipango amekamilisha, akasema hata ukirudi hamna shida. Nimerudi nimefika hapa Dodoma, ananiambia hapa kesho Ijumaa ndo tunategemea kupokea mzigo ili niende nikauze mjini ili tupate hela. Nikamwambia hela yote nimetuma. Akaniambia yote nimeshatuma. Yaani hapa tu dukani kumebaki vitu vidogo vidogo. Ila kule mzigo ukifika tukipata hela tunanunua, hamna shida.
Okay.
Tukasubiri hiyo siku ya Ijumaa, wanamtumia adresi ya kwenda kupokea mzigo Dar es Salaam. Ofisi waliomuelekeza, kumbe ile ofisi inauza simenti na nondo.
Alafu nyewe mmeagiza mzigo wa simu.
Alafu sisi tumeagiza mzigo wa simu.
Yeah.
Alitoka hapa kaenda Dar es Salaam, kufika alivyowapa taarifa nimefika hapa Dar es Salaam ofisi mnielekeze vizuri mliko nielekeza, nimekuta kuna wanauza vifaa vya ujenzi. Walizima simu kuanzia hiyo siku, ukipiga simu hawapatikani, ukipiga simu namba haipo, hela ikawa imeondoka kiasi hicho. Anarudi ananipigia simu anasema tumetapeliwa. Mimi nilihisi kuzimia, tumetapeliwa huku.